Nauliza nyinyi swali ya pili, nyinyi tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze hapa chini, tupange kwanza ajira ya hawa vijana wetu wapate kazi ya kufanya, alafu tupange tena biashara ya hawa watu wadogo wadogo wa hapa chini, hapa bottom hapa. Mnasema tuanze kwa bottom, mahali jobless wako hapa bottom, alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up, yaani mnasema bottom up, ni bottom up. Watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom. Tumekubaliana? Swali ya mwisho, moja tu ya mwisho nawauliza, kwa sababu lazima tujipange, si namna hiyo? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Maua, si sisi wote ni watu wazima? Si tuko na akili? Si sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali kwa kukataa ukabila na chuki na migawanyiko? Si tukaunda serikali 2013 pamoja, watu milioni 8? Si tumejenga reli, tumejenga mabarabara mpaka yenu ya hapa, tumeunganisha stima mpaka ya Meru imefika 170,000. Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana tena 2017 tukaunda serikali, sisi watu milioni 8? Niko na swali kwenu sasa, watu wa Maua, mi nauliza nyinyi, yaani kuna mtu anaweza kutuambia leo ati kwetu sisi watu milioni 8 hawa tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumefanya hii maendeleo yote, ati kuna mtu anaweza kutuambia kwa sisi watu milioni 8 amekosekana mtu ya kutuongoza mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze? Ah, bana bana, sio ni madharau sana, sio ni madharau makubwa? Yaani kweli tuulizane watu wa hapa Maua, surely surely, sisi watu tumejipanga, tumeunda serikali mara mbili, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumefanya hii kazi yote. Ati sisi sasa tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango mpaka twende tuletewe ati mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Ah, bana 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 bana, sijui kama tunaelewana watu wa Meru. Si sisi tuko na mpango, si tuko na mpango? Si tulipanga serikali 2013 tukashinda? Si tulipanga serikali 2017 tukashinda? Hii ya 2022 si tutapanga na tutashinda? Ala, ama namna gani? Muko chonjo? Si tumeshakubaliana? Si chama ni hii ya Kazi ni Kazi, hii UDA ya kuunganisha Wakenya wote? Si mpango tumekubaliana ni bottom up? Si tuko tayari? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Tumekubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Mwisho, mimi nawauliza watu wa Meru, kweli siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye kiti ya wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Maua, Kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati alisimama na yeye? Wale wengine wa Cerelac walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama rais? Nani anaambia hii watu hatuwezi kupanga hii serikali ya 2022? Si sisi tuko na ujuzi ya kupanga maneno? Kura hapa Maua ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura. Ala, basi mimi niko hapa na mwenye boma, Mheshimiwa wa Igembe South, rafiki yangu John Paul Mwirigi.
Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Ya naibu wa rais, Alikuwa amekuja hapa siku nyingi, na wakati ambapo alikuja hapa ulitufanyia kazi nyingi sana, na ile kazi ambayo uliweza kutufanyia hapa, hello, kuna ile kazi ambayo uliweza kutufanyia hapa, na hiyo kazi ni kazi ambayo inaonekana. Kwa sasa tuko na KMTC hapa Maua, umeweza kutusaidia tukaweza kujenga registry hapa Maua, na hiyo registry kwa sasa inaweza kutumika. Your Excellency, wakati huu ukiweza kupata hii kiti ya kuwa president, hawa watu wa Maua hapa ni watu ambao barabara nyingi hapa town sio mzuri, na hizo barabara ni barabara ambazo zitatengenezwa wakati huo. Maua ee! Maua ee! Maua! Muliniuliza ni kwa nini nimefuata His Excellency the President, na mkaniambia niwaambie kama tutaweza kufanikiwa kupitia kwake. Tumeweza kuja naye hapa Maua na huku Igembe zaidi ya mara 6, na hayo ni hakikisho tosha ya kwamba ataweza kusaidia watu wa hapa Maua, watu wa Igembe South, na kazi nyingi itaweza kuendelea. Maua ee! Maua! Vijana ee! Vijana! Your Excellency, kuna university yetu, sababu huku Nyambene hatuna chuo kikuu, na tuko na university hapa ile ambayo tunaendelea kusukuma ili iweze kufanywa. Najua tutaweza kuifanya na yeye. Then mambo na bottom up, mafuta yameweza kupanda bei sana, na wakati ambapo mafuta yamepanda bei ni kwa sababu wananchi hawana kakitu kwa mfuko, na kile kitu ambacho kimefanya hao wananchi wasiwe na kitu kwa mfuko ni sababu hawana pesa, na ndio maana tuko na ule mradi wa bottom up. Bottom up ni ya kuleta pesa katika mifuko ya vijana. Vijana eh! Vijana! Vijana eh! Then Your Excellency, hawa tuko na kina mama, na hawa akina mama wengi hawana soko kwa sasa. Ukiangalia kwa hii stage na pia pale tumepita chini, hawa akina mama wanauzia nje. Na Your Excellency, najua utaweza kufanya hili sababu uliweza kunihakikishia ya kwamba utaweza kufanya haya mambo. Ruto eh! Ruto ah! Ruto! Ni wangapi watapigia Ruto kura? Ni wangapi? Thank you very much, Your Excellency, umekaribishwa na ukuje hapa tena.
Haya, watu wa Maua, Bwana Yesu asifiwe. Ruto eh! Ruto ah! Ruto eh! Ruto ah! Vijana eh! Vijana! Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu hapa Maua, karibu hapa.